Kuna madereva wako na dhana ya kuwa wao wakija feri wanasema Chairman Tsuma anawashikisha kwa polisi, wanashikwa. Wao sijui Tsuma anachukua pesa shilingi pesa kwa madereva, usipotoa unashikwa. Swala kama hili unalieleza vipi?
Hayo ni maneno, kwa sababu mahali popote unapokaa lazima kuwe na opposition. Na opposition hutumia maneno kivyao ili aonekane yule mtu ni mbaya. Sina crown kwanza ya polisi na wala sina sheria za kumwambia polisi shika huyu. Mimi ni nani? Mimi ni raia wa kawaida na kazi yangu naifanya, nafanyia raia. Kwa hiyo sina uniform ya kuvaa ili niweze kuona watu madereva watashikwa. Hakuna kitu kama hiyo. Isipokuwa tu hata mimi mwenyewe wakati nikifanya kazi, nikienda Nyali, nikisimama tu hivi kidogo najipata nimeshikwa na sijui nimeshikwa kwa sababu gani. Ni kwa sababu ya kuwa unaweza kuwa mahali wewe ni mgeni, unajulikana ni mgeni na ukaonekana pengine pale mahali kuna sheria zake. Lakini umekuja na hujulikani umekujaje. Ushaona? Sasa inabidi pengine yule polisi akufuate, atake kujua wewe ni nani. Mtu akishikwa hivyo anatumia njia nyingine, kwa sababu kuna wale wapinzani ambao kwamba wanaona hii mahali imetengenezwa na hajui imetengenezwa vipi. Anatumia yule dereva vibaya na kumwambia kwamba mtu fulani ndo amekufanyia hivi. Sio issue yangu kuuza madereva. Nahitaji madereva leo na kesho, kwa sababu ni watu ambao kwamba najua na nilipeleka tuktuk, najua changamoto za tuktuk. Kwa hiyo hiyo sio biashara yangu nafanya. Kazi ya polisi ni ya polisi na kazi yangu ni kazi yangu, wala haihusiani na polisi. Ni vile tu, isipokuwa kama niko mahali nafanya kazi, lazima nifanye na security, na kupitia security yoyote atakayechukua simu ya mtu, atakayechukua mzigo wa mtu, lazima niwasilishe polisi ili uone ule mzigo nikiuweka pale, kuna uwezekano mwenyewe akaja akapata mzigo wake. Na hizo ndizo vitu nafanya na coordinate kwa sababu ya nidhamu, madereva wale walioko pale mahali wakae na nidhamu, ili yoyote ambaye ana shughuli na hiyo njia aipate kwa urahisi.